بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سليا، إذا عاملته وجدته مليا، وإن عاهدته وجدته وفيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظر بعين رحمته تصير الكافر وليا. الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان شريفا أو سيدا قرشيا. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه قولا بهيا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وقال أيضا سبحانه في القرآن قولا زجريا: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. نحمده سبحانه وتعالى حمدا زكيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يجعل لنا في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. يا له من نوره لو رأيته حسبته لؤلؤا قمريا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم الأمين الحبيب محمد، وعلى آله وصحابته الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنب بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الناس، سئل المصطفى عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال صلى الله عليه وسلم: هي تقوى الله وحسن الخلق. وسئل أيضا صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس النار، فقال صلى الله عليه وسلم: الفم والفرج. Ndugu wapenzi wa Waislamu, hivyo baada tu ya kumshukuru Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, Mola kwa huruma yake na mapenzi yake na ukarimu wake wa kipekee amenichunga chunga mimi na wewe kwa safari ndefu tuliyotoka kutoka tumezaliwa ni wazazi wetu. Lakini kubwa zaidi ametuhengahenga Mola baada ya kuiomba Ramadhani ifike, akatupa uhai mpaka Ramadhani imemalizika tukiwa tuna tarehe ya 7 katika mwezi wa mfungo mosi. Haya sio kwa mazoea yetu kwamba kila mwaka unazunguka kwetu tunapata neema hii kikawaida, bali ni uchaguzi maalumu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwachagua baadhi ya waja wake kuwakabidhi hili na wengine kuwakosesha hili. Nikuhusieni Waislamu watukufu, kama ilivyokuwa ni wajibu kuihusia nafsi yangu yenye kufanya madhambi mengi, jambo ambalo tunahusiwa na tunahusiana mara kwa mara katika majukwaa haya, si jambo lingine lolote bali ni jambo la kumhofu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo Limeelezwa kwa marefu na upana na liko wazi, lakini chukua mfano huu. Ukitaka kuwa mcha Mungu, ili ufikie katika daraja ya ucha Mungu, jipe sura ya kwamba kana kwamba unavuka barabara kubwa hizi za mjini zenye heka heka ya mausafiri ya gari, pikipiki na vipando vingine. Kwa mtu mzima mwenye akili na maarifa mazuri, huwa hakatizi tu, hadakii tu barabara, huwa akiangalia kushoto na kulia, kutaka usalama wa nafsi yake na kiwiliwili chake, sije ikatokea dharba akatolewa akili kuona kwamba hana akili mpaka anakwenda kujivukia barabara hivi hivi. Lakini mara nyingine hutokezea wale wenzetu Mwenyezi Mungu aliwaonja na mtihani wa maarifa au wenye stress na mawazo mengi, mtu akavuka barabara bila kutazama upande mwingine, akatazama mmoja, ikatokea mtihani wa ajali yoyote. Tumuombe Mwenyezi Mungu hayo atukhafifishie, tusifike katika viwango hivi vya kujisahau. Ndugu wapenzi wa Waislamu tukufu, pamoja na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, aliyeletwa ni Mola wetu na akatuelekeza lafaa hili fanyeni, Mola analitaka acheni hili, Mola halitaki msifanye. Sehemu ya makumbusho na maudhui ya khutba yetu ya leo, tutakumbushana kati ya sehemu ya mambo mawili. Sanatahaddathu an amraini, tutazungumza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukumbushana mambo mawili ambayo yanaendana na wakati hivi mimi na wewe tukizungumza yapo ndani ya wakati huu, na hakuna ukumbusho kama kuyaeleza mazingira pale ulipo, ili mwanadamu apate wepesi wa kutanabahi, wa kuzinduka. Inda almithali tuktadahu almaqal, unapotoa na mifano watu hupata wepesi kufahamu unachowaelekeza. Si hivyo tu, tuko ndani sisi ya wakati na msimu mgumu sana, msimu wa zilzala, ya misukumano, ya vita, watu kuuana, wanadamu wakafikia kwenye mahala pagumu ambapo malaika walihofia kwamba hawa Mola ukiwaumba hawa, mwanadamu huyu atakuja kufanya ufisadi katika ardhi, atamwaga damu. Waliyahofia viumbe wenzetu, lakini Mola ndio alikuwa na hikma yake, akajua alifanye lile kwa nini baada yake. Sehemu ya kwanza ni kuizungumzia neematul kubra, neema ya amani, neema kubwa sana. Lakini sehemu ya pili insha Allahu taala, kwa dakika tulizonazo hapa, tutakumbushana juu ya namna gani tuishi maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana neema nyingi alizomneemesha mwanadamu. Tujue ya kwamba Waislamu watukufu, ndugu Muislamu hapo ulipo, hakika ya neema za Mwenyezi Mungu kubwa miongoni mwazo alizokuneemesha wewe ni kukupa neema ya utulivu na amani, neema ambayo wameikosa wengi katika ndugu zetu wanadamu wenzetu katika dunia hii tunayoishi mimi na wewe, tuliyopata neema kama hiyo ambayo tunaishi nayo. Huwezi kulijua hili. Ukiweza, kama unataka tafsiri ya hili kiuwazi, hebu uliza ndugu zako waliokuwa washapata kuishi katika miji na nchi zenye misukosuko, nchi ambazo watu wanaishi haiachi kusikiwa milio ya marisasi, milio ya manuklia, milio ya mabomu. Leo tuko tuna sura ya wazi na wakati tunaoishi nao, ndugu zetu huko duniani hawana amani kwa sababu ya vurugu za watu kuuana, hawa wa mabepari, hawa wanaotaka umwamba na usuperstar na usuperpower, basi wamekaa wakitaka kudhoofisha wengine ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya amani katika nchi zao, lakini kwa sababu ya kusahau walichokipewa ni Mwenyezi Mungu. Siku zote mwanadamu anaposahau neema aliyopewa ni Mwenyezi Mungu, basi ughafilika akafanya ambalo Mungu aliridhia. Ukakuta kuna nchi mbili zinapambana na nchi moja kutaka kumtoa mtu katika amani na utulivu na kustarehe katika neema alizopewa ni Mwenyezi Mungu, katika hizo neema ya amani. Ndugu Muislamu mtukufu, kama kuna neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaneemesha waja wake, Katika kubwa ya neema ni neema ya amani. Tunaizungumza hasa makusudi kwa sababu wakati wenyewe ndio huu. Neema ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza katika maneno yake matukufu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mtakaa kutaka kuhesabu na kutathmini kupata majawabu ya neema moja tu ya Mwenyezi Mungu, hammalizi wala hamwezi kudhibiti. Lakini kwa sababu ziko nyingi neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala na tunaishi nazo, ndio maana tukachagua ukumbusho huu. Ndipo aliposema mwenyewe, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, Mola amemimina kwa waja wake neema zilizokuwa wazi zionekanazo na tusizoziona. Na ukitaka kujua nafasi ya umuhimu wa neema ya amani, hebu yaangalie maneno ya Mola Subhanahu katika Suratul Baqara. Kuna aya inayoelezea jinsi ya Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mola ufanye na ujalie mji huu wa Makka uwe ni mji wa amani. Lakini baada ya kuupa amani mji huu, basi warzuqu ahlahu min ath-thamarat. Hebu angalia nafasi ya amani katika maisha ya mwanadamu popote pale alipo. Nabiiullah Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu kabla ya kumuomba riziki ya matunda na vyakula na kuishi katika hali ya kuwa akistarehe kwa kula, lakini kwanza amani. Kwa sababu amani inapokosekana, hata mwanadamu kuipata nafasi ya kwenda kutafuta riziki ya mapambano ya heka heka ya hapa na pale hawezi kupata, hawezi kuwa mtulivu, atakuwa ni kiumbe mwenye hofu, hana amani. Inapotawala amani kwenye maisha ya kiumbe yoyote, basi neema nyingine zote hufuata nyuma. Lakini utakuta sio kwenye kula tu au matunda tu aliyoomba Sayyidina Ibrahim, hata katika kumwabudia Mwenyezi Mungu, Mola kwanza katanguliza amani, kisha ndiyo kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Ibrahim, Mola Subhanahu anasema Nabiyullah Ibrahim alipomuomba Mwenyezi Mungu, ujalie mji huu wa Makka uwe ni mji wa amani, lakini niepue na mimi na kizazi changu, niweke mbali na kizazi changu katika kuabudia masanamu. Angalia, ibada imecheleweshwa, imetangulia kwanza amani, kuonyesha nafasi ya amani katika maisha ya mwanadamu ni kitu muhimu sana. Kama kuna mada, kama kuna ukumbusho unaoendana na wakati kwa zama zetu, ni hii mada au ukumbusho wa kukumbushana juu ya kuisimika na kuilinda amani. Amani ambayo tuliobahatika wengi katika miji yetu ya Afrika Mashariki, hasa mji wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amemimina na amefinika katika miji hii amani. Hamkumbuki nyewe Waislamu, si muda mrefu, majuzi kati kubaila Ramadhan, kabla ya Ramadhani, kulikuwapo na wasakatonge fulani fulani wakataka kutuharibia miji hii, kupoteza amani. Wangedhulumika na watoto, watu wazima, wanawake kwa wanamume wasiohusika kwenye matukio hayo, wangedhulumika. Lakini Mola akalipeperusha janga lile. Lakini leo tunapata picha wazi, tunahisi kwa wenzetu jinsi wanavyotaabika. Ukiingia katika vyombo vya mawasiliano, vyombo vya habari, kwenye mitandao ukiingia unatamani unaweza kutokwa ni machozi kama una khushu na hofu ya Mwenyezi Mungu, jinsi wajane wanapoteseka, watoto wadogo wanapoteseka, watu wazima wanapoteseka. Hata hili pia linahitaji tochi. Tunakumbushana kwa sababu asitokee mtu akabeba bendera na bango la kutaka kuharibu amani. Tujaribu kuwa sisi ni watu wa kwanza kulinda amani, ili ndugu zetu popote walipo waliotuzunguka duniani, iwe katika nchi ya Tanzania ni fakhri ya watu kukimbilia na kuja kupata utulivu. Hatuna picha ya juzi kati ndugu zetu kutoka madola tofauti duniani wapelekewa ndege za kwenda kuwasomba na kuwachukua huku na kuwabeba kuwaleta katika nchi zao mbalimbali, na wengine kuletwa katika nchi yetu ya Tanzania kwa sababu ya kukimbia sehemu zilizokuwa na zahma ya vita kuja katika nchi yenye amani. Makka ilikuwa ni mji ambao umeombewa dua ni Nabii Jaddul Anbiya, babu wa manabii Sayyidina Ibrahim. Ndipo ilipofika mahala ikiwa waman dakhalahu Mtu ukifika Maka kana aminan, hakuna mashaka yoyote. Na sisi tunashuhudia watu waliobahatika kwenda mji wa Maka na Madina, kwenda umra, kwenda haji, yale yaliyoombwa yote tumeyakuta. Tumebahatika kusafiri nchi za Arabuni, mabara ya Kiarabu, tumeona hakuna makulima, ardhi ni ardhi ya milima na mawe, lakini kila ukitakacho ukifika kwenye masoko yao, kwenye masupermarket utakikuta. Yale matunda tuliyokuwa nayo utayakuta, na ambayo hatunayo katika nchi yetu unayakuta kule. Wenzetu washatanguliwa ni maombi ya manabii na dua na maombi ya manabii hayaendi patupu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu tukufu, utaijuaje amani kama ni muhimu kwako wewe? Utapataje kuona umuhimu na nafasi ya amani? Hebu njoo moja kwa moja uangalie maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika moja ya mambo ambayo akiyachukia kwa makafiri wa Quraysh pale Makka, vitendo vyao vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikivichukia sana, isipokuwa jambo moja tu. Wakati ana miaka 20 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi wa Maka waliamua na kuazimia kukaa chini, kula kiapo na kuweza kuisimika amani. Wenyewe wakaita na halful fudhul. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tamania yake na azimio lake ilifika mahala akasema ya kwamba lau ingelikuwa naweza kupoteza mali yangu yote, nikauza vyangu, nikatafuta gharama zilizokuwa na thamani hata vingekuwa ni ya dunia nzima, lakini katika kitendo cha kuwaunga Makuraishi makafiri wa Maka kukaa chini na kujadili na kuisimika amani katika mji, mimi ningejitolea kwenda kwa ajili ya kukaa nao kwa tukio hilo tu ninavyolipenda. Hebu angalia nafasi ya amani jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza na alivyotufundisha namna ya kuishi na kuisimika amani katika maisha ya wanadamu. Nafasi ya amani ni kubwa. Kama tutakuwa ni watu wa kughafilika, basi tusiwe tu ni watu wa kwenda kutembelea masipitali, magereza, kwenda kuona watu waliokosa amani katika afya zao, watu waliokosa amani katika maisha yao. Hivi tushawahi kwenda kuitumikia sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenda kuwazuru wagonjwa katika mahospitali mbalimbali, kwenda kuona watu pamoja na maisha yao? Wengine ni matajiri, wengine wana uwezo wa kati ya kati, wengine ni maskini wa hali ya kawaida, lakini wanatumikia maradhi. Mtu yuko kwenye kitanda na miezi 6 na mwaka na miaka miwili, na pesa anazo, anamiliki hichi na chenginecho, lakini amekosa tu afya na anatumikia kuitafuta afya, ana amani ya kiwiliwili chake. Ukitaka kulijua hilo, wewe tembelea. Na kwa sababu ni sunna, watu wameigura, wameiacha, wameiama, hatuwezi kutathmini kuona kwamba tuna neema alizotupa Mwenyezi Mungu, hasa neema ya amani katika maisha yetu, katika afya zetu. Ndio maana tumekuwa na mughafala, tumeghafilika. Mtu anataka kufanya jambo ambalo ni fitna, atakapoiamsha haitomdhuru yeye peke yake au haitomdhuru yule aliyemkusudia, bali itaenea kwa watu wote. Ndugu Waislamu watukufu, tuambizana hili kama tunapata na muda, tuende basi magerezani tukaona watu waliozuiliwa, wengine wana umri wa miaka mingi, miaka 60, miaka 70, lakini wanasimamiwa ni watoto ambao wanaweza kuwazaa kama watoto wao majumbani. Lakini mtoto huyo au kijana huyo huyo ndiye anempangia muda wa kulala, ndiye anampangia muda wa kula, analiona jua kutoka fajiri mwisho ni saa 9, halioni tena mpaka kesho. Neema hii ya uhuru ya kuweza kuishi bila kuzuiwa ni mtu mwingine. Tuendeni magerezani tukayaone hayo, tukajifunze kitu kwamba neema ya amani ni neema kubwa sana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotupigia mfano juu ya kutilia umuhimu na nafasi ya neema ya amani, akasema katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi katika jamii yake kwamba man asbaha minkum aminan fi sarbihi, yoyote apambaukiwaye asubuhi ikiwa ana amani katika maisha yake ya sehemu anapoishi, kwenye boma lake, kwenye mji wake, kwenye kata yake, kwenye kitongoji chake, lakini akaamka muafan fi jasadihi, ikawa ni mzima wa afya, si mgonjwa, indahu quta yaumi au indahu qutu yaumi, Mwenyezi Mungu pia amempa riziki ya angalau ya kula na kunywa kwa asubuhi. Jinsi ya nafasi ya amani ilivyopigwa mfano katika hadithi hii, fakaannama hazat lahu dunya wa hadhafiriha, au kama qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni sawa na mfano ya mtu aliyepewa dunia, aliyekusanyiwa dunia na vizuri vyote vilivyomo. Hivyo ndugu Waislamu, kama kuna haja ya kulinda kitu cha muhimu na kukisimika kitu cha muhimu katika maisha yetu ni neema ya amani. Isije mtu mmoja akawa ni sababu ya kupotea neema ya amani, nikienda mkuta peke yake janga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu ya pili tuliyokuwa tumeieleza kwamba itakuwa ni sehemu ya ukumbusho wetu, ni sehemu ya kukumbushana juu ya kuishi maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo tushatoka katika mgeni mtukufu wa Ramadhani. Tabia ya wanadamu huwa wanapojiwa ni wageni wao wale waungwana, basi huwakaribisha kwa furaha, kwa maandalizi na kuwapembejekea na kuwaliwaza, wakaishi nao kwa siku zilizopo, kama ni 3, ni 4, ni 5, mpaka mwezi mzima. Mara nyingine watu huandaa gharama kubwa kwa ajili ya kuwasubiria wageni wao. Lakini pia baada ya hapo kuna upande wa pili, kumkaribisha na kumpokea mgeni, alafu kuna kumuaga mgeni. Kiungwana tulivyozoea ni kwamba mgeni unapotaka kumuaga huwezi tu kumuelekeza sehemu ya stendi, sehemu ya kituo cha usafiri, ukamwelekeza tu kwa mkono, utapita hivi, utaelekea hivi, utafika. Kama ni airport, kama ni station kwenye matreni, au kama ni kwenye vituo vya mabasi, huwezi ukafanya tukio hilo kiakili na kistaarabu. Lazima umuandae, tengenezee chai, umbembeleze kabisa. Bwana vipi, kwa nini unaondoka? Kwa nini unaniacha? Nimekuja mwenzako, napata baraka, napata kheri za mgeni, napata thawabu za kumtumikia mgeni na kumhudumia mgeni. Utamsindikiza au mtu atamsindikiza pole pole na maneno ya kumpumbaza, huku akifurahishana mpaka sehemu ya usafiri. Ifikapo kafika sehemu ya usafiri, basi hawezi kuondoka mpaka hakikisha mgeni wake kaishaingia kwenye chombo cha usafiri, kama ni meli, kama ni gari, kama ni ndege, kama ni namna gani, usafiri wowote, lakini mpaka hakikishe anaondoka yule, akiagana naye kwa kupunga mkono, kwa kuinua mkono, kumwambia bwana bye bye, yani hamwachi mpaka hakikisha anaondoka. Ndivyo alivyotujia mgeni wa Ramadhani. Bwana Ramadhani aliyetujia kwa sura ya chuo ambacho ni chuo cha mafunzo kwa kila mmoja. Bali linsanu ala nafsihi basira, sisi sote ni mashahidi, ni wapekuzi wa nafsi zetu, twaziona uzuri, twazijua uzuri nafsi zetu. Haya sasa twaulizana, mgeni alitujia tukampokea kwa nderemo na tukafurahia, akatujia tukaishi naye. Mgeni akatufunza mengi. Mgeni wa Ramadhani ndiye alituambia toeni sadaka kwa wingi, akatulainisha nyoyo zetu. Palikuwa pakitangazwa sadaka hapa, watu walikuwa wakitoa bila kujali, watu wakijaza vikapu kwa ajili ya kumkaribia Mwenyezi Mungu na kutafuta fadhila za sadaka. Tulikuwa tukisema hapa, lakini mwezi wa Ramadhani ushaenda, zile fadhila za kutoa sadaka sunna ndani ya Ramadhani ukaipata fadhila ya thawabu za kutoa zaka mwezi wa kawaida hazipo, tulisema sisi. Lakini si hivyo tu, Ramadhani huyu ndiye alituambia tusihusudiane. Mgeni huyu alipokuja ndiye alituambia tuishi kwa kuvumiliana. Mgeni huyu huyu ndiye alitufundisha tusikurubie mambo ya lahu, mambo ya maasia, mambo ya kubeti, mambo ya makamari, mambo ya kufanya uchafu wa fawahisha, madhambi ya zinaa na vitu vingine vyote. Mgeni huyu huyu ndiye aliyetufundisha akatutanabahisha tusidhulumiane. Kudhulumiana, mtu kumdhulumu mwenzake hichi, mtu kumtukana mwenzake, lakini ndiye aliyetufundisha kupatana na kusameheana. Mgeni alikuja na mazuri kama haya, mimi na wewe tunamsindikiza kwa namna gani? Nakumbuka Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe binafsi alikifanya jambo la kumkaribisha mgeni kwa muda mrefu wa miezi 6 pamoja na masahaba na salafu na saleh. Maana tukitoa maneno mazuri, tukifundishana na tukikumbushana mazuri, bwana wa mazuri yote aliyofanya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu walikuwa wakimpokea mgeni kwa miezi 6, lakini baada ya kumaliza na mgeni kumwaga, wanamwaga kwa miezi 6. Haya, tuulizane mimi na wewe, sisi ni katika wale watakaoweza kumwaga mgeni na kumsindikiza kwa miezi 6 ijayo? Kila mmoja ni hakimu wa nafsi yake, anajua mwenyewe. Utaona kuna waliokuwa ambao wamefunga 6 Shawwal, Baada ya Ramadhan, na haya yapo na wapo ambao washatangulia na leo wana siku ya sita. Tuwaombee Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zao. Lakini wale ambao hawakufunga kwa dharura nyingine, bado sita haijamalizika, mwezi wa mfungo mosi, ndani ya mwezi huu ikiwa ni mwanzo, katikati au mwisho, nafasi ipo ya kuweza kuzifunga siku sita. Ni maelekezo ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipotuambia atakayefunga Ramadhani kisha akafuatiza na kuzifunga siku sita za mfungo mosi, huyu ni mtu thawabu zake na fadhila zake na nafasi yake ni kana kwamba kafunga mwaka mzima. Nafasi kama hii tunaikosaje? Hatujachelewa ambao hawajaanza mwanzo kutoka Eid al-Fitri ilipomalizika siku ya pili yake watu kufunga sita, ambao hawajafuatilia hili bado hawajachelewa. Tunakumbushana haya kwa sababu ni fursa ambayo tusije tukajuta. Kuna maisha baada ya Ramadhani, maisha ambayo Ramadhani kama ilivyotufunza tuishi vile vile. Kwa kumalizia, kuona sije tukayafanya ambayo yatatugharimu kwa nafasi yetu na maisha yetu, alafu tukaja kujuta. Badiru bil amali sab'a, tufanyeni haraka kuyaendea na kuyafanya mambo, kufanya matendo mazuri kabla mambo saba hayajatukuta, ambayo yanaweza kutukosesha nafasi ya kumsogelea na kutafuta fadhila za Mola wetu katika ibadati mbalimbali. Hatuna tutakachongojea baada ya hapo, au watakachongojea baada ya hapo watu watakaoghafilika na kuacha kujisogeza na kufanya haraka kuyaendea Mola ya ridhi yayo, isipokuwa ni kusubiri umaskini au ufakiri ambao utapata mtu hautompa nafasi. Tunalingojea hilo au hatuna picha ya wazi? Sasa hivi tuzungumzavyo, kuna ndugu zetu Waislamu wako katika heka heka za kutafuta riziki kutokea fajiri mpaka sasa hivi, na hutuba mbalimbali misikitini na ibada ya Ijumaa inataka kusimamishwa, lakini mtu ndio mwanzo anapambana kutafuta riziki, lakini kutokea fajiri mpaka jua linazama. Msiba mkubwa sana. Tunataka tuje tufikiwe ni ufakiri kama huo, au tunatafuta tunasubiria ifike mahala tuje tuwe na matajiri wa kupitiliza, tushughulishwe na utajiri mpaka ambao hautupa nafasi kuweza kupata kuswali qiyamul laili, kusogea kupata swala za faradhi kwa jamaa, kusogea kwenye madarasa, kutafuta ilmu kwa mashekhe, kwa wanazuoni, kusikiliza mawaidha. Maana kuna mambo siku zote mwanadamu ana kinyume kila katika maisha yake. Wadawamu hali min almuhali, kudumu kwa hali moja ni jambo halipo, ni muhali kwa mwanadamu. Endapo mwanadamu atapata fursa ya kufanya kheri, basi aifanye kheri, aitumie nafasi yake. Maanake kuna wakati utapita, utakosa hiyo fursa. Au tunasubiria, au hakuna atakachosubiria. Watu ambao wakiambiwa haya hawatekelezi, hawachukulii muhimu, isipokuwa wanasubiria utu uzima ambao utu uzima wa kumdhoofisha mtu, wa kukosa mtu nguvu ya kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Maanake mtu mwanadamu anapokuwa na nguvu anaweza kufanya ibada ya namna yoyote. Mwenye nguvu, hata tumeona sisi mwezi wa Ramadhani watu walivyokuwa wakisimama kwenye tarawehe mwanzo hadi mwisho, lakini utu uzima huwezi kufikia mahala hapo. Kuna min ardhil umr, kuna umri mchafu ambao utafika mahala mwanadamu huwezi kuyafanya ambayo anayatamani, kwa sababu umri haukubali. Au tunasubiria Dajjal, Dajjal ambaye ni kiumbe ujaji wake ni shari kwa sisi wanadamu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna nabii yoyote katika manabii ila walijikinga, waliomba msaada kwa Mwenyezi Mungu na fitina za huyu kiumbe. Lakini tusisubirie fike mahala tukiwa hatuna namna, kama hatutojisogeza katika ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza, basi itakuja kufikia mahala kiyama kitakuja kutuchukua. Hakuna mtu yoyote atakayeleta maandamano wala atakayelalamika, ila ikifika wakati wa Mwenyezi Mungu hapacheleweshi muda wala hapaongezi muda mwingine. Waislamu watukufu, yatoshe haya, ni mengi ya kuzungumza na hutuba na kanuni zake, isipokuwa kwamba haya yote yanahitajia kumuomba Mwenyezi Mungu atie katika masikizi yetu, na kama kuna maudhui na mada za kuzungumza kwa wakati huu ni kuitaja amani, kwa sababu leo ukifika hata madukani, maduka ya simu na maduka mengine, unataka kutengenezewa simu yako, basi hata system charge ile pale au mouthpiece ile speaker ya kutaka kusikia, mtu anakuambia fundi, bwana kuna vitu havijarudi kutoka Dubai. Mtu anatumia vitu vilivyokuwa kwenye store ambavyo kanunua muda mrefu. Hakuna usafiri wa kuleta bidhaa kutoka nje duniani, amani hakuna. Sasa hichi pia kuonyesha umuhimu wa Fallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطروه إلى عذاب النار وبئس المصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة، عدد ما أحاط به علمك أحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق صاحبه في الغار أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق التقي، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان ذي نورين الزكي، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعلى ولدي سيد الشباب أهل الجنة وريحانتي هذه الأمة أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعلى جدتهما خديجة زوج الرسول، وعلى عمين المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى عشرة المبشرة بالجنة الذين بايعوه تحت الشجرة، وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، ربنا دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم اختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أيد بها شرعك الكويم ودينك المبين، وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات رب العالمين. اللهم اجعل هذا بلد تنزانيا وسائر بلاد العالمين آمنا مطمئنا. اللهم آمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.